Nina mdodo wangu wangusha moja moja leo, ina mainuka oh, wangusha moja moja leo, lelo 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 lelo. Nibebe mwanangu leo nikakuonyeshe kitu alichokiwetu, mwisho wa kila kitu oh, lele lele oh. Ali Choki mzee wa farasi hapa, we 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 we.
Jamani, design si ndo tushaanza yapo leo mcheza kwao ya kwangu Ado Fabian pamoja na Ali Choki. Ali Choki kapita kapela, lakini ni miongoni mwa hits zake nyingi sana ambazo yeye yuko nazo. Mimi nakumbuka Choki binafsi kwa haraka haraka, nakumbuka ngoma kama Aminata,
Jirani, yeah.
Jirani, ngoma kubwa sana, Umbea una posho, tukirudi Extra Bongo pia.
Umbea una posho.
Unaposikia ngoma kama hizo Ali Choki, waga unakumbuka nini?
Kwa kipindi hiki ulipo na mwanzo ulikotokea, unakumbuka vitu vingi sana, kwa sababu kusema kweli, kwanza katika maisha, jinsi maisha yalivyo mpaka sasa hivi utakuta wengi wamepotea. Hata wadau ambao tulikuwa nao kipindi kile wengi wamepotea.
Yeah.
Kwa hiyo kumbukumbu ni vitu vingi sana na vitu ambavyo ulivifanya kipindi kile, mfano kama zamani show ambayo ilikuwa ikiandaliwa labda mfano kama vile mnaona watu wanafikiria kwamba sasa hivi album hii sasa tumsubiri Ali Choki atakuja na nini. Yaani watu wanakuwa wako tension kuweza kuangalia kwamba yani mtu anaweka hela yake kwa mwaka huu. Unajua kipindi kile ukifanya uzinduzi wa album ni kama vile una saini, yani saini mpya na wapenzi kwamba sasa hivi naongeza washabiki au napunguza washabiki. Kwa hiyo na saini nao. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Na sisi vile vile tulikuwa tunafanya maandalizi ya kusema kwamba tunapigana lazima wasipungue ili waongezeke. Kwa hiyo utafikiria kitu gani cha kufanya ili wale watu waongezeke kwa hii album na uwashinde wengine ambao wako chini. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa, na vile vile kama nilivyokuambia, saini yetu sisi ilikuwa lazima tufikirie tunaingiaje, tunamwanzaje mshabiki afurahi, na mwisho unaweza kukuta labda hujamaliza hata nyimbo tatu. Kwa ule uingiaji tu ushamsababisha mshabiki aondoke aseme bana huko bana sio mchezo. Yeye ndo anawahi kuwapa taarifa watu.
Kuna siku nilikuwa nazungumza na Luiza Mbutu hapa, akanipa kule ambapo yeye makuyango yake alipoanza kuyanga, mwisho wa siku kumbe bwana yeye walishacheza mpaka na Banza.
Ndio.
Tukiyazungumzia makuyango yako wewe Choki, kwenda kuitafuta nafasi yako, unawezaje kuyasimulia?
Mimi nimeanza muda mrefu sana tofauti na wanamuziki wengine hawa dance. Labda unaweza kuchukulia sijui ni nani anaweza kuwa karibu na mimi.
Labda muumini hivi, labda muumini hivi,
Lakini Muumini sasa, Muumini alikuwa nyuma yangu. Unajua mimi alikuwa nyuma yangu. Mimi ninapotoka yeye ndo anaweka mguu. Kuanzia hapana, hajawahi kuwa bosi wangu.
lakini ashawahi kwa bosi wako.
Yule hawezi kuwa bosi wangu yule.
Mbona mimi kaniambia bwana Kenya huko si mnaenda kupiga wapi kwa bosi wako?
Mimi yani kulingana na kiwango ndio maana akasemaje bwana mtafute Choki, kiwango chake kizuri, akikaa na mimi atanisaidia, ndio hicho. Mimi niende kumsaidia, sio kwamba ni bosi. Umeona? Lakini yule hawezi kuwa bosi wangu. Miaka 86 huko sisi tulianzisha bendi Kibaha. Ilikuwa maeneo fulani ya shirika la elimu pale Tumbi. Nilipomaliza shule ndio nikaja Dar es Salaam. Umeona? Miaka ya 87 huko. Kuja Dar es Salaam ndio nikajiunga. Yaani moja kwa moja mimi ni kwa sababu tayari muziki ulikuwa ndani tokea niko shule. Nikajiunga na bendi moja inaitwa Lola Africa. Iko Manzese pale. Mzee mmoja anaitwa Hussein Kiati. Mwaka 89 ndio tulikuwa waanzilishi wa Bantu Group sisi. Tulikuwa watatu. Tulikuwa mimi waimbaji yani. Sio wanamuziki wote, mimi Musemba na jamaa mmoja anaitwa Athumani. Sasa hivi anapiga gita. Ndio mara kwa mara ya kwanza tunaingia Radio Tanzania na tunaimba zile Baba Jeni zile.
Okay.
Zile Baba Jeni namba 1 ile. Vitendo vyako na mambo yako vinanisikitisha. Hilo gari lako na pesa zako imekuwa ni tishio, utaua watoto Baba Jeni. Kipindi kile. Hiyo mwaka 90 sasa. 91 mimi nikaenda kukaa na mzee wangu mmoja anaitwa Asosa, Lego Stars. Unaona? 92 nikarudi tena Bantu Group. Ndio tukatoa album ya Baba Jeni namba 2.
Nilituma vizuri na niliutendea haki, na wake niliuvaa uhalisia wa mwanamke. Kwa yani kulalamikia kuhusu Baba Jeni jinsi anavyofanya. Maana nikaimba ile sehemu inaitwa mimi yo mimi yo Baba Jeni bye bye, bado nakupenda mume wangu we, visa vimezidi mume wangu, nakwenda nikilia mume wangu.
Yeah.
Hiyo. Baadaye nikachukuliwa na bendi moja inaitwa MK Beats Tukunyema. Kwa hiyo napotoa mguu mimi ndio bwana Muumini anafuata nyuma. Nilipotoka Lola yeye ndio akaenda Lola. Umeona? Tulipoanzisha Bantu Group, nilipotoka Bantu Group Muumini akafuata nyuma. Ndio akaingia Bantu Group. Lakini baadaye nilipotoka MK Beats tukafanya album pale na Mzee Shem Karenga wakati marehemu. Tulivyokwenda washirika sasa Tanzania Stars na yeye akawepo. Umeona? Lakini tukafanya album ila baadaye sasa hakuendelea kufanya performance na sisi, akarudi tena Bantu Group. Yaani kwa uoga, kwa sababu alikuwa ni muoga, bado alikuwa ni alikuwa bado ni mtoto.
Muumini wewe.
Yaani kila akiimbisha watu wana kina Salvador, kina Sancho wanamwambia hapana, bado yaani sauti yako ni nzuri lakini bado inapea, yaani haijakaa sawa kwenye level. Mimi sauti ilikuwa nyembamba lakini nzito. Baadaye nikarudi tena Bantu kwa mara nyingine mwaka 93, 94 ndio Bwana Muumini wakawa wao wameelekea Kenya. Wameenda Kenya. Baada ya hapo walivyokaa kule, grupu lile la kule ambalo walikwenda nalo likatawanyika. Lilivyotawanyika sasa ndio Muumini ataunda vipi grupu lake. Ndio akatuma mtu aje nichukue mimi niende nikamsaidie pale kama mwimbaji. Umeona? Kweli tukaenda kule. Na bahati mbaya sasa, unajua yule bwana mdogo bwana, tatizo lake moja ni kwamba yeye anaangalia sana maisha ya mbele kushinda yale maisha karibu ambayo ya kupata kidogo. Yeye anataka apate haraka. Umeona? Tumeenda kule ile group letu ikabidi sasa yeye atoke yeye na dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Baby Rehema. Ikabidi watoke waseme waunde group lao tena lingine. Sasa sisi tena wakatuacha sisi peke yetu wanamuziki ambao wengine walikuwa wametoka kule kule walikuwepo na sisi wengine tumetoka huku.
Huko kwa Kenya.
Baada ya mwaka mmoja hivi tukapata tena kazi nyingine ambayo ilikuwa sehemu moja inaitwa Githurai huko Uncle Sam, sehemu moja 44. Ukienda Kenya unafikiri utaona gari zimeandikwa 44. Kwa hiyo tulipopata kazi kule ilikuwa ni kazi nzuri sana. Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hata malipo yake yanaenda kuwa mazuri. Kabla ya kurudi huku nilienda sehemu inaitwa Kisumu mwaka 98. 99 Disemba ndio nilirudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, bahati nzuri kipindi kile naanzisha kile Kisumu hoteli inaitwa Kimu. Nilimchukuaga Robert Katapila huko. Alipoenda kule akaona matilio ya Kenya hakuyapenda sana huko Kisumu. Akaamua kurudi akajiunga. Wakati huo ndio Twanga inaanza 98 ile. Umeona? Kwa hiyo aliporudi huku, mimi alipoona nimerudi kipindi kile mwaka 99 kufikia mwaka 2000. Ndio akamwambia jamaa, bwana huyu bwana uwezo wake mkubwa sana, anaweza katufaa. Na bahati nzuri au bahati mbaya kipindi kile naye Banza anataka kwenda Toti. Umeona? Kwa hiyo mimi tukajiunga, nilivyojiunga na Twanga tu mwaka 2000. Na tunarekodi wimbo unaitwa Ungurumapo Simba. Kwa hiyo turekodi wote pamoja. Sasa album ikawa inahitajika iitwe Ungurumapo Simba. Lakini tulivyoangalia sasa huyu Ungurumapo Simba afu jamaa hayupo. Nikamwambia mimi nina nyimbo hapa inaitwa Jirani. Kwa hiyo tuitoe hii labda kama itakuwa nzuri ako.
Tabeba albamu.
Tulivyomaliza ile album katika ku discuss jina la album, wengi wakadiscuss kwamba iitwe Jirani. Lakini mule ndio kuna nyimbo ya Ungurumapo Simba, kuna nyimbo Lightness, kuna nyimbo Jirani yenyewe na zinginezo nyingi.
Na picha likaanzia hapo.
Na picha ndio likaanzia hapo.
Choki unakaribia kugonga nyundo ngapi sasa hivi?
Kwa miaka mimi saizi na 50 kamili.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu 94 ndio unaacha kula mtungi. 94.
Sasa piga hesabu zako.
Ina maana ulianza kula mtungi ukiwa na umri gani?
Mimi nimeanza kula mtungi hiyo miaka ya 92, 90 hiyo.
90. Umeanza kula mtungi. Kwa inaonyesha kwamba ulianza kula mtungi kwa na umri mdogo sana.
Kama miaka 20 hivi.
Mikoko Guest House, Mkoko Guest House, Kinondoni Mkwajuni.
Mkoko.
Ilikuwa ni sehemu ambayo wewe ukauki sana.
Pale ndio tulipangiwa pale.
Yaani na lakini ile sehemu ilikuwa ukionekana pale unaonekana ni kijana fulani hivi ambao vijana wa sasa hivi yes, unaonekana kijana mtukutu.
Unaonekana kama vile mtukutu. Sasa kwa uwezo ambao walikuwa nao Hamza Kalala, kwa hiyo wanamuziki wake wengi walikuwa wanakaa mle ndani.
Yes.
Umeelewa? Kwa sababu ni vyumba vya bei rahisi na ni sehemu ya karibu na kwake. Unajua yeye alikuwa anakaa upande wa pili tu. Yaani nyumba zinatazamana za Hamza Kalala. Kwa hiyo hata mazoezi pale yeye anaweza kawaita wanamuziki wake, jamani leo tunaenda kufanya mazoezi studio. Leo tunaenda kufanya mazoezi sijui, yaani baraza karibu karibu vijana. Kwa hiyo mnatembea tu. Yaani urahisi.
Lakini bado inaonyesha kwamba umekulia Kinondoni na ujana wako unaonekana ulikuwa ni miongoni mwa vijana wa Kinondoni, yani wale Kinondoni kweli yani.
Mimi sijakulia sana Kinondoni, sema Kinondoni ndio eneo ambalo la kazi lilikuwa.
Umefanyia haso zako yani.
Nimefanyia sana, so zangu nyingi zilikuwa Kinondoni kwa sababu ukiniambia kuzaliwa, mimi nimezaliwa Kibaha.
Yes.
Nimesomea Kibaha. Kwa hiyo nilivyotoka Kibaha moja kwa moja mimi maeneo ya Mwananyamala, Kinondoni ndio nilikuwa nacheza nayo.
Ndio michezo yako.
Si Manzese wapi, unajua hata mfano sehemu yoyote unapoenda, unapokuwa unataka kukaa kidogo, usikae sehemu ambazo za watu wakishuashua. Kaa sehemu za watu ambao waliochoka choka kidogo kwa kawaida, na wewe kama vile ulivyochoka, basi mnaenda sawa na maisha yanaenda vile, kwa sababu akikuzoea nayo inakuwa vizuri.
Watu wa kawaida. Jina lako lishatumika mpaka kwenye mavazi. Vishatoka viatu vikaitwa Ali Choki, zikatoka pensi zikaitwa Ali Choki, yakatoka mashati yakaitwa Ali Choki.
Mapenzi yale mashati ndio.
Kuna namna yoyote ushawahi kufaidika na zile brandi au unadhani wai jina lako likaonekana linafaa kwa katika zile brandi?
Kwa mara ya kwanza labda kwenye video mtu anakuona umevaa kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu lazima atakiona kama hilo shati la draft hilo likitokea, mtu anawaza bana, bana mimi hii shati la Edo hii Edo.
Yes. Ile shati la Edo ili
Mtu akiambia bana utanitafutia shati la Edo, anaenda Kariakoo. Kwa hiyo mtu kashajua kwamba shati la Edo likoje na namna gani. Lakini sasa wewe mwenyewe mpaka taarifa kuja kukufikia tayari watu washafanya biashara na hujui kwamba linatokea wapi, na hujui umwanzie nani umfuate nani ili upate zile haki zako.
okay.
Mimi nilichokifanya, kuna kipindi nikaenda nikaongea na Saidi tu, yani Saidi Mdoe. Nikamwambia bwana niprintie t-shirt ambazo zitakazokuwa nzuri. Kwa hiyo akaziprint zile t-shirt, nikawa nanufaika mimi kulingana na zile t-shirt kuziuza mimi kwenye concert zangu. Tofauti na zile na vile viatu. Umeona? Viatu nitamfuata nani sasa kwa sababu viatu vimetokea China huko. Utaenda kumwambia nani aweze kuna nini?
Vya kuchomeka vile nakumbuka.
Vile kama simple tu. Umeona? Utamwambia nani sasa huko China ambaye anayefyatua unamjui hata na yani kwa mfano kipindi kile communication hamna, ambayo ilikuwa ndio inaanza anza, labda simu zile zinaanza.
Yeah, sure.
Tofauti na sasa hivi ungeweza kucommunicate na watu ili mradi na wao wakufyatulie kama vile.
Sawa.
Lakini na mpango huo nishaongea na watu fulani hivi, vijana wangu fulani wako kule, wako China, sema tu masuala ya corona yamerudisha nyuma. Wangenitolea pisi labda kama pisi 100. Kwanza ningeanza na watoto kwanza. Umeona?
Kwa maana ile brand unataka urudishe tena sasa hivi.
Hii brand nairudisha sasa, naichapa kabisa jina kabisa. Linakuwa na jina kabisa.
Ali Choki.
Ali Choki. Yaani chini kule ya kiatu unaona kabisa imeandikwa kiatu Ali Choki.
Okay.
Umeona? Lakini ukiangalia na ndani yake, ndani vile vile nataka kiandikwe hivyo. Ila nianze na pisi kadhaa, lakini kwa mfumo tofauti, usio kama ule. Lakini naanza na watoto kwanza ili nione watu wataipokeaje.
Jina la Ali Choki limeufanyia nini muziki na muziki umemfanyia nini Ali Choki?
Jina la Ali Choki nafikiri limeufanyia mengi muziki, lakini muziki bado hujakaa ukamfanyia vizuri Ali Choki. Nikikwambia hivyo na maana yangu, kwa sababu nimejaribu sana hata mimi kuwasaidia vijana. Umeelewa kwa namna nyingine. Mfano mdogo, mwaka 2003 katikati nilianzisha grupu la Extra Bongo ili kuweza kuwanufaisha vijana wenzangu. Lakini baadaye unakuta likaangushwa na watu, na wale wale vijana wale wale wakaja kaliangusha.
Kwenye soka mchezaji anaweza akaja akang'aa akapotea, akapambana akarudi akang'aa tena. Wewe ulishang'aa, ikafika time kwenye game sasa hivi umeshuka. Unaamini una nafasi ya kuja kurudi na kung'aa tena?
Ipo nafasi kubwa. Si mimi sijashuka vile kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu naamini hivyo, kwa sababu nikitoa nyimbo mapokeo ya watu inakuwa ni makubwa sana. Sema tu yani kinachokuwepo ni generation. Unavyonitambua wewe tofauti na nitambua mtoto ambaye amezaliwa labda mwaka 2000 kuja juu.
Yes.
Umeelewa? Wewe unatambua mpaka mimi nilikuwa mkoko, nilikuwa wapi, nilikuwa hivi, yani haso zangu zote unazijua. Lakini mtoto wako wewe atanijua mimi? Inabidi mimi nifanye kazi na mtoto ambaye ni generation ambayo ya mtoto wako kuja kuaminisha.
Kuja kuiaminisha. Yes.
Umeelewa bwana? Au mtoto wangu mimi ananijua kabisa mimi baba yangu Ali Choki, lakini mapenzi yake ni Ali Kiba labda. Ndio maana unakuta generation za Kongo, wenzetu wa Kongo wana ile hatua baada ya hatua. Ilikuwa kina Franco, si ilikuwa kina nani, ikaja kina Papa Wemba, ikaja kina nani, ikaja kina Bozi Boziana, ikaja hivi, mpaka ikaja kina Werrason, mpaka Werrason wanabebwa sasa hivi na kina Fally Ipupa na Ferre Gola na wengine wengi wako pale Kongo. Sisi tunawajua huku ni wachache, lakini Kongo pale wengi wanawatambua. Umeelewa? Kwa hiyo zile generation zingekuwa zinaenda vile, ina maana kwamba ingekuwa ni kitu rahisi tu, na zile ndio zinazobeba. Sisi tulifanya kazi wakati ule, kazi zetu sisi ziliweza kuwatambulisha mpaka kina Mzee Gurumo, kina Mzee Bichuka na kina Mzee nani. Umeona?
Choki. Soma hapa.
Hamza Kalala,
Soma hapa.
Asha Baraka.
Ukiambiwa chukua jina moja uondoke nalo na jina moja liache, kati ya mawili utachukua lipi?
Hapo utachukua la Hamza Kalala.
La Asha Baraka unaliacha.
Asha Baraka naliacha.
Kwa nini?
Kiuhalisia kwa ndani ni kwamba vitu vingi sana vimefanyika. Unajua unawezekana ukawa sehemu fulani ukafanya kazi lakini mtu asijue thamani yako. Na kuna sehemu nyingine ukafanya kazi ndogo tu lakini mtu akaijua thamani yako kubwa. Umeona? Kwa mfano Hamza Kalala anajua thamani yangu mimi mpaka leo hii nikikutana naye. Hata yeye juzi juzi ndio alinipigia simu akasema, yani huyu mama anasema kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kukupandisha ndege wakati mimi ndio mtu wa kwanza kukupandisha ndege. Kama ningekuwa sio strong kipindi fulani, umeelewa? Leo hii ungenikuta mimi niko jela. Umeelewa? Kulikuwa na kesi moja kubwa sana, ndio maana nakwambia sitaki kuizungumzia kwa sababu vitu vingine tunavirudisha nyuma ambavyo havina msingi.
Sasa kuna muda inabidi mzungumze kwa sababu sisi mnatuchanganya. Akija huyu ataongea hivi. Ndio maana mimi nimefanya kipindi na Asha, nimefanya kipindi na Muumini, nimefanya kipindi na Luiza, nao nafanya kipindi na wewe.
Sawa.
Na ndio maana sasa tujue wewe kwa nini ukasema Hamza Kalala mimi jina la Asha nitaliacha. Kipi kikubwa ambacho Asha alikukosea?
Asha alinikosea sana kwa sababu kuna kipindi tuliingia mkataba mwaka, nakumbuka narudi kwa ile album ya Password. Nikatengeneza album mbili, Password na Mtaa wa Kwanza. Umeelewa? Baada ya hapo mimi nikamaliza nikaenda Toti. Nilipofika Toti hakuzungumza chochote. Umeelewa? Lakini kulikuwa na mkataba ambao mimi niliuendesha ule mkataba vizuri tu na makubaliano yakawa mazuri tu. Akaja katika mkataba tena yeye mwenyewe ndo akatamka, mpeni gari aina hii. Umeelewa bwana? Lakini ile gari ikaja baadaye ikawa kama ni kisingizio cha kutaka kumkandamiza mtu. Lakini ndio maana nakwambia kama nisingekuwa strong, ina maana kwamba leo hii ningekuwa naambiwa mimi mwizi wa gari. Ambayo kesi hiyo iliunguruma karibu mwaka mzima unajua. Pale pale Kisutu iliunguruma mwaka mzima. Kwa hiyo at least maadvocate wangu walikuwa wako nani kusoma. Kama ningekuwa ule mkataba sina, ina maana kwamba mimi ningekandamizwa kwa vitu ambavyo sio vya kweli, nikaenda ndani labda au nikalipa faini ambazo hazina msingi. Lakini bahati nzuri nilikuwa strong. Hilo haliwezi kunitoka kwenye moyo wangu kwa sababu mimi ni binadamu. Nimekufanyia kazi ngapi ambazo ziko pale ndani? Ukiangalia kuna hits ngapi zangu?
Sasa Choki, kama hayo yapo na mlikuwa mnakosiana na Asha, mbona mara nyingi umekuwa unatoka Twanga unarudi, unatoka Twanga unarudi?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nakwambia kwamba kuna vitu vingine unaweza usivitambue.
Na ndio na wewe
Mimi nilikuwa siendi Twanga kwa ajili ya Asha.
unaenda kwa ajili ya nani?
Mimi nilikuwa naenda pale kwa ajili ya Baraka, kakake na Asha, na ndio mwenye bendi.
Baraka Msiru.
Yaani hivyo ni vitu ambavyo vya ndani ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua. Anaweza kujua kwamba Asha ndio mwenye bendi. Lakini kwa sasa hivi Asha ndio mwenye bendi.
Okay.
Umeona? Nikwambie hivyo kwa sababu gani? Sasa hivi kwa sababu kaka zake wote wale ambao mfano kama kipindi kile niko MK, naenda MK Beats. Mkataba wa kwanza mimi nilisaini na kakake. Baraka ndio alikuwa mmiliki wa MK Beats. Umeona? MK Group ilikuwa ni ya kakao mkubwa ambaye anaitwa Mayaula.
Ambao sasa hivi wote wale ni mahala alhaji wale. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuacha hii juzi juzi, hii sasa hivi haitwi African Stars, inaitwa Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta ndio kalisajili Asha na Omari ambaye ni mdogo wake.
Safi.
Kwa hiyo mimi enda yangu rudi, enda yangu rudi, mazungumzo yote ninayofanya mimi kama mikataba yangu huwa nafanya na Baraka, sio Asha Baraka.
Na sio Asha Baraka. Kuna kitu nakikumbuka kati yako wewe pamoja na Ali Choki. Amini kwamba leo tupo naye katika Mcheza Kwao. Tumemchukua, tumemtoa alipo na tupo naye tunapiga story nyingi sana. Naamini pia umesikia vitu vingi sana kutoka kwake Choki pamoja na mziki wake, lakini Choki na Asha Baraka, Choki na Muumini, Choki na mambo mengi sana na vingi tutazidi kupiga na story. Chochote ungependa kushare na sisi, namba yetu tunaona chini ya televisheni yako, lakini as usual unatufuata kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mcheza Kwao Show, na YouTube tupo Mcheza Kwao Show vile vile unaweza kusubscribe kama bado. Choki, wewe ndio ulikuwa mwanamuziki wa kwanza kuandika historia kununuliwa kwa dau kubwa kabisa. Ilikuwa ni safari yako ya Mchinga kama sikosei. Unatoka Mchinga unarudi Twanga. Kipindi kile ushindani ulikuwaje ukijaribu kulinganisha na ushindani wa sasa hivi katika dance?
Si kwamba ni ushindani tu wa kawaida, ni kwa sababu ya kazi zangu ndio ilisababisha wanitoe Mchinga wanirudishe Twanga. Si kwamba labda ushindani mkubwa sana, hapana. Unajua kinachosababisha kuruzi kwa Twanga ni sana sana inakuwaga hakuna mtu ambaye wa kufikiria. Yaani ukiondoa mimi labda, ukiondoa Banza, unajua alikuwa mtundu mtundu wa kupita huku na huku kuweza kuangalia message. Unajua sisi binadamu message ndio huwa inakuwa nzuri zaidi ukimfikishia mtu message nzuri.
Yes. Muumini sio mtundu.
Muumini message zake ndio hivyo sasa za ajabu ajabu tu. Atakwambia nimefulia, sasa nimefulia message ya atakwambia labda tunda, si tunda si nini. Analia tu baby, baby, analia hivi. Nani sijui nihurumie, mheshimiwa nani nihurumie, sijui nani nisaidie.
Kumbatie meza.
Hivyo. Lakini message kama vile mfano unakuta mtaji wa maskini. Umeelewa?
Yeah.
Chuki binafsi, jirani, umeona?
Sure.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna vitu ambavyo vipo. Sasa akikosekana yule mtu pale kwa Twanga, lazima watashindwa kupata message nzuri ambayo ya album. Umeelewa?
Yes.
Album ambayo wanahangaika kuhusiana na swala la album. Tutaandika message gani? Umeona? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa narudi, kwa sababu kwanza waliposikia niko Mchinga wakaona kule nimeenda nimepiga mwaka wa tabu. Nimepiga kila chenye mwanzo. Nimepiga nguzo tano za mapenzi. Na zile ndio zilikuwa zinawatikisha kipindi kile. Mpaka kiasi kwamba walikuwa wakikaa hawana raha.
Aliweka shilingi ngapi mezani?
Hiyo siri yangu sasa kwa upande wangu mimi.
Sasa ashapita.
Aishapita, lakini ndio siri yangu sasa, maisha hayo ya kawaida tu.
Ili kumpa kazi mdada mnenguaji katika bendi yako, ulikuwa unaangalia vigezo gani hiyo?
Vigezo ni uchezaji mzuri tu, kwa sababu hata ukiangalia mfano kina marehemu Aisha, ukiangalia kina Lilian Internet, ukiangalia kina labda wakati ule kulikuwa na marehemu Pendo, kulikuwa na marehemu Mwantumu, umeona wakisimama pale mbele unavyoona. Angalia mfano labda Kofi leo hii, yeye wanaangalia kwamba ile flexible uliyokuwa nayo wewe kama dancer. Unajua lazima uangalie flexible wa dancer. Sio dancer anakwenda pale anacheza mpaka ardhi inatingishika, ile sio. Au labda nani akitoka pale labda anakamua nguo labda jasho, ile sio hivyo. Mchezaji unaweza ukacheza na ukatoka pale ukaonekana kama hujacheza. Umeona? Kwa hiyo hata ukimkuta Aisha alivyokuwa anacheza, huku kumesimama, huku kumesimama, lakini katikati kunacheza na mikono hii inacheza kivizuri, lazima utavutiwa na ule uchezaji.
Okay.
Kwa hiyo jinsi ya uchezaji si kutumia nguvu, si nini.
Mdada mwembamba mwenye maumbile membamba na mdada mwenye maumbile makubwa mwenye nyama nyama, yupi kwa chaguo lako wewe unapendelea yupi zaidi katika crew yako?
Kuna mwembamba lakini anajua kutumia mwili wake jinsi ambavyo anavyocheza, na kuna mnene ajui kutumia ule mwili jinsi ambavyo anacheza.
Choki, muziki wa dance unakabiliwa na hatari gani ambazo kwa namna moja au nyingine pia zimechangilia hata kupoteza baadhi ya watu ambao tuliwapokea na tukaona kwamba wanafanya vizuri sana katika dance?
Kikubwa zaidi mimi ninachokiona ni kwamba mara nyingi sehemu yoyote lazima, hata unakumbuka mfano shuleni kulikuwa na mchezo mmoja hivi Mnakimbia alafu kuna wengine wamekaa mbele yake wanakupokea kijiti, alafu yule anakimbia na kijiti, yule wa mwisho yule atakayeshinda ndio. Kuna watu wameshindwa kutumia vijiti ambavyo sisi tumewaachia.
Kwa mfano.
Kwa mfano ukiangalia mfano wa hii generation ambayo ilikuja tu sisi tuliitoa, kina Chokora, kina Kalala, walikuwa ndio wanatakiwa sasa wapokee vijiti vyetu, wawe na uchungu wa kile kitu, wakifanye kwamba hiki kitu ngoja tuwasaidie hao wenzetu waliotokea kwa miaka kadhaa ambao wamepita. Sio, umeelewa?
Okay. Kwa lakini wamekwama
Lakini sasa pale sio wamekwama kwa namna gani, lakini nahisi wao walikuwa bado wana ile dhana ya zamani. Yaani ina maana kwamba bado naona kwamba mziki bado upo tu, lakini sio bidii binafsi. Kuna kipindi taarabu ilikuwa juu sana. Kuna kipindi wanaanza kina Mheshimiwa Sugu hao, wakati huo ndio inaanza sasa kupigania jinsi ya hip hop. Ukiongelea hip hop ndio unaongelea kwamba Bongo Flava yote. Umeelewa? Lakini wale walijua kwamba sisi tutatokaje hapa? Ngoja sisi tuwabane hawa ambao wako juu tuangalie. Kuta kina Sister P tulifanya nao nyimbo. Tulifanya nyimbo na watu fulani hivi, yani kwamba yeye anahitaji na yeye haonekane na atoke. Atatoka vipi? Sasa vijana wenzetu sasa hivi kipindi hiki, mfano kina Diamond, kina Ali Kiba, kina nani, wanashindwa jinsi ya kuwatumia. Sasa kina Chokola, kina Chaz, kina nani walikuwa wanatakiwa wafanye hivyo. Bana, hii dance yetu sasa hivi iko hivi. Wao wanawezekana kwa na communication nzuri labda na vijana wenzao wa Kibongo Flava.
wa Kibongo Flava.
Bana, na mimi nataka nitengeneze nyimbo yangu lakini nakushirikisha wewe.
Tunafanyaje hapa?
Tunafanyaje hapa?
Ngoma nyingi umeandika. Ngoma gani ambayo uliandika kwa kumlenga mtu fulani? Aidha iwe kwa uzuri au kwa ubaya.
Mimi unajua mimi ni mtu ambaye kuandika mashairi fulani hivi ambayo huwezi kuyajua, lakini sasa kichwani mwangu ndo najua nani nimemwandika. Ila sasa siwezi kusema kwamba fulani bwana, mtu mwingine anaweza kusema ah bwana ngoja niende bwana BASATA hapa nikaongelee hili swala, kumbe alikuwa ameniambia mimi
Lakini zipo ngoma ambayo ushaandika
nyingi sana. Lakini mtu mwenyewe hawezi kujijua kama yeye mimi nimemsema yeye.
kuna ngoma usha kumwandikia Asha?
Asha nyingi tu nishamwandikiaga.
Kwa kumuimba Asha.
Nyimbo nilimwandikia Asha moja tu ilikuwa inaitwa Mtenda Akitendewa ya Extra Bongo. Umeona? Na yeye akajua kabisa kwamba ule Mtenda Akitendewa, umeona? Na kipindi kile ndio bahati mbaya na Bwela naye anamwacha. Umeona? Ndio maana nikamwambia anapita pita kwa kila mtu kuuliza ni nani huyo? Anaharibu ndoa yangu, sisi sote tumenyamaza tutomjibu. Umeona?
Kuna siku Asha alisema kwamba zunguka, ikiwezekana nenda pale ya kuajiri. Bendi nyingi umepita. Asha sasa hivi akikuita, Choki njoni kwa ajili hapa tufanye kazi. Ulikuwa mwanzo umerudi upo mjini. Kazi zitaendelea?
Asha hawezi. Asha hawezi. Asha mimi najua uwezo wake. Asha yeye aliweka kama msimamizi. Umeelewa bwana? Unajua kuna mtu ambaye unaweza kumwambia jambo hajui background yako wewe. Lakini kuna mtu ambaye unaweza kumwambia jambo anajua background yako wewe.
Okay.
Sasa mimi najua background ya Asha. Mimi napiga MKB, Asha hajui mambo ya muziki. Asha anacheza netball tu, yuko Bima anacheza netball. Na hata muziki hajui. Hata maugomvi ugomvi wetu yaliyotokea yale nini, ukiona mimi nimerudi pale si kwamba yeye, mimi nimerudi kwa ajili ya Baraka. Usuluhishi wa kwanza ule ambao ni kwamba ile kesi ile mpaka tulitoleana maneno makali sana. Mimi niliandikaga nikamwambia huyu sitaki kabisa tusizikane wala tusifanye nini. Unaelewa? Lakini alituita tukatukutanisha ni kaka yake.
Lakini kwa hiyo kuna uwezekano wewe kurudi Twanga huko unaweza ukarudi.
Twanga inaweza karudi endapo nitaongea na kaka yake kwa sababu najua yule ndio alikuwa ni mwenye bendi. Ila sasa hivi siwezi kurudi kwa sababu sasa hivi Twanga ni yake yeye. Usiku.
Historia ya Choki haiwezi kukamilika bila kumzungumzia mzee wa farasi, bila kumzungumzia mzee wa kijiko, mzee wa tingatinga, mzee wa ngamia tu ndo wagae kutendigi sana yani.
Mzee wa tingatinga, mzee wa ngamia.
Haya matukio yalikuwaje kwa haraka haraka Choki?
Mimi unajua mimi mara nyingi ukinikuta nyumbani kwangu siangalii sana hizi dance. Mimi naangalia sana matukio ya watu ambao wanafanya concert kule nje, wanaingia ingiaje. Ndio hicho nilichoanza kusema kwamba Naanza kuingia na hiki, naanza kuingia na hiki, naanza kuingia na hiki.
Ndio ukaingia.
Kwa uwezo wa ule ukumbi jinsi ulivyo. Umeelewa? Niliangalia nikaona ukumbi kijiko kinaweza kikaingia hapa. Na kweli tukafanya rehearsal kikaingia mpaka pale stage ya farasi. Ilivyokuwa ya farasi, kilichotokea farasi kaandaliwa. Sasa wakati farasi akiwa ame relax hivi, lazima atolewe kile kiti. Sasa kule mziki umeanza. Muda umefika, muda umefika, mimi nikaletewa pale ile wireless. Maana yule jamaa sasa alichofanya, akasahau kufunga kile kiti, akakipachika tu pa. Unaelewa? Mimi nikapanda. Ile uchanganyikaji ule wa kuingia stejini, kakipachika kile kiti, kasahau kufunga. Sawa, tumeenda nayo farasi mpaka pale stejini vizuri tu. Sasa kufika pale stejini, kuna jamaa mmoja, shabiki mmoja hivi wa Twanga, shabiki sana wa Twanga, akawa amelewa. Basi katoka huko mbio. Sasa wakati anakaribia pale, farasi unajua anaangalia sana jicho moja nyuma moja mbele, anakuwa yuko nani sana. Akamwona anapokuja ile mbio. Farasi akajifanya kama kufanya hivi pap, akajirusha hivi kama vile akabana miguu afu kurusha. Hakutaka kumpiga miguu, unajua farasi kwa speed sana kukupiga miguu. Lakini akajibana miguu afu akaruka kwa mbele. Sasa jamaa akupita pale uvunguni. Akaisha kumpiga miguu tu na ndio kile kiti kikateleza sasa. Kikaanguka da. Yule jamaa nilimwonea huruma, walimgombea.
Yeah.
Walimgombea sana. Unajua sana sana mtu mshughulikaji sana kwa kweli inatakiwa hata Asha amshukuru. Kulikuwa na mume wake kipindi kile anaitwa Bwela, Hamisi Bwela. Alikuwa yeye yuko front sana kuweza kufanya kitu chochote kinachotakiwa kwa ajili ya bendi. Bwela alikuwa nikimwambia tukikaa chini, tunakaa mimi Bwela na Baraka. Uzinduzi huu tunafanyaje? Kamati hiyo. Au bwana mimi nataka nitokee juu. Kwa mfano ile album ya Ukubwa Jiwe ilitokea juu.
Ingia na Klein pale.
Crane ile imetokea juu. Kutoa zile bati za Diamond zile ni shughuli unajua kuzitoa. Na zile zina bei zile bati. Sio za kawaida.
Choki story bwana, mjini zinasema mzee wangu umekimbia mji bwana. Umekimbia mji sasa hivi pumzi zimeisha za kupambana na vijana wa mjini. Kasikia umeenda Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi tukimtaja Choki tunampata wapi? Choki wa Mwanza, Choki wa Dar es Salaam au Choki wa Kilosa?
Hivi ninavyoongea sasa hivi si niko hapa, tuko Dar es Salaam au tuko wapi? Tuko Mwanza au tuko Kilosa?
Inawezekana labda umekuja bwana mapumziko ya corona nini nini nini.
Mapumziko ya corona mimi niko hapa hapa.
Kwa sasa hivi uko town.
Ramadhani mimi niko hapa hapa. Unaelewa? Kwenda Mwanza sio tatizo, lakini ukiona kuna maslahi sehemu fulani sio mbaya ukaenda. Usiangalie kwamba binadamu wanaongea nini. Binadamu mara nyingi huwa wanakuwa wanaongea vitu vya ajabu ajabu tu siku zote.
Kwa sasa hivi tukimzungumzia Ali Choki tunampata wapi? Ali Choki anafanya kazi na nani? Labda
Ali Choki bwana anarudisha faili za Extra Bongo.
Sabongo inarudi bwana.
Inarudi, lakini sasa hivi inarudi kimtazamo mwingine.
Kana kwamba
Kana kwamba sasa hivi ukimhitaji Ali Choki anakuja Ali Choki, na pale nitakwambia bwana andika Extra Bongo na Ali Choki, lakini usiulize mwanamuziki wa Extra Bongo ni nani.
kwa ni hali ya Christian Bella na Malaika Bendi.
Na Malaika, usiulize Malaika mwanamuziki ni nani. Atakapokuja nao wewe furahi nao, wewe ili mradi umemwona Ali Choki pale au umemwona Christian Bella basi ni vizuri. Tukamoe nayo watu mule mule. Hizi kazi zetu ndio zinatusababisha watu watudharau.
Mkapigane vikumbo bwana na kina Diamond, kapigane vikumbo na kina Ali Kiba, au sio?
Kabisa. Hivyo hivyo. Mpaka wenyewe waseme bana jamaa kumbe anatumia vile tunavyovitumia sisi.
Safi. Mimi naamini kwamba tukiamua linawezekana, au sio?
Kabisa. Pamoja sana.
Thanks for your time brother.
Asante sana, nashukuru.
Poa poa.
Asante sana.